Kama una sababu ya msingi, usije ukafanya makosa aliyofanya Monica. Sasa Monica atakuwa amefanya nini eh? Okay, angalia recap mwanzo mpaka mwisho ili nikwambie hadithi ya Monica. Na hii ni hadithi ya kweli kabisa. Huyu binti jina lake ni Monica. Yeye ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao na ana wadogo zake wawili Bobo na Chika. Kila siku asubuhi mapema sana Monica anaamka na anamsaidia mama yake kazi. Baada ya pale anaingia mtaani kwenda kuuza papa. Papa ni uji wa huko kwao, sio papa samaki eh? Upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Uzor. Basi ni mteja wao mkubwa sana na kina Monica. Na huyu jamaa anapenda kumtania sana Monica akimuita mke wake. Lakini Monica huwa hapendi matani na huyu mshikaji. Waliporudi nyumbani, leo mama alikuwa na furaha sana kwani wamewahi kumaliza kuuza papa. Basi akawa anafurahia hela kinoma, lakini Monica alikuwa kama ana furaha hivi. Mama akamuuliza Monica, ni nini tena eh? Kwani hujafurahi tumeuza leo? Monica akamwambia mamake kwamba yeye hapendi Uncle Uzor anavyokuwa anamshikashika na kumuita mke wake. Mama akamwambia mbona Uzor anakutania tu? Monica akasema mimi sipendi bana. Mama akamwambia Monica, haya mambo ni ya kawaida eh? Yaani wewe kila kitu unachukulia hasira hasira tu. Huyo Uzo mwenyewe tunayemwongelea hapa ndio mteja wetu ambaye anatusapoti. Hivyo usije ukamfukuza kwa sababu ya tabia yako, sawa? Baada ya pale mama akamwambia Monica aende akaandaa wadogo zake ili waende shule. Basi Monica akaondoka pale akiwa amenuna sana. Baada ya kuandaa wadogo zake Bobo na Chika walitoka nje na kuwasalimia wazazi wao. Chika akamwambia mama yake kwamba anahitaji pesa kwa ajili ya biskuti. Mama akamwambia watakula biskuti kesho, kisha akawa anawarekebisha pale. Monica akamuuliza mama yake kuhusu chakula. Mama akamwambia chakula kimeisha na unavyoona mimi mwenyewe hapa pia sijala. Mama akamwambia lakini usijali, tumia ile na hela 100 ambayo nilikuachia. Wakati utakaporudi chakula kitakuwa tayari. Basi Monica na wadogo zake wakaondoka pale. Sasa na ile 100 ni kama 187 za Kitanzania. Hivi kweli inamtosha mtu kula hiyo? Hey. Monica akiwa njiani na wadogo zake kuwapeleka shule, Chika akawa analia anataka biskuti. Basi Monica ikabidi atoe ile 100 aliyokuwa nayo kisha akanunulia biskuti wote wawili. Baada ya pale aliwapeleka shule. Sasa ukiachana shughuli zote ambazo Monica huwa anazifanya kwao, pia anajishughulisha na kushona kwenye duka moja. Basi leo alipofika hapa, huyu mwenye duka akamwambia kwamba Monica umechelewa tena. Kisha baada ya pale akampatia kazi ya kufanya. Sasa pale kazini kwao Monica ni mchapakazi sana. Huyu dada mwingine huwa hajui hata kushona, kwa hiyo huwa anasemwa sana na bosi wao. Na huyu dada huwa hampendi sana Monica kwa sababu kila kitu anachokifanya kwake ni kibaya, ila Monica anafanya vizuri kila kitu. Kwa hiyo ni chuki juu ya chuki. Bosi wao aliporudi baadaye, Monica akamkabidhi ile nguo akamuonesha jinsi alivyoishona. Basi bosi akaanza kuisifia sana. Akamuita dada mwingine aje aone kitu gani Monica alichokifanya. Akanamwambia kwamba ajifunze kupitia Monica. Monica anajua kitu anachokifanya. Afu naongea nawe unakula biskuti eh? Aya, tupa hiyo biskuti. Nimesema tupa hiyo biskuti wewe. Yaani wewe kitu pekee unachojua ni kutembea tu. Unatembea kwenye mazingira yani mpuuzi sana wewe. Baada ya pale yule bosi akamfuata Monica na akaanza kumsifia sana. Kisha akamwambia endelea, unafanya kazi nzuri mno. Basi Monica akashukuru pale, kisha yule bosi akaondoka. Mida baadaye kama kawaida, Monica anaenda anachukua dogo zake shule kisha anarudisha nyumbani. Akifika nyumbani tena anaingia jikoni kumsaidia mama yake kupika. Lakini tunakumbuka mama yake alimwambia kwamba akirudi chakula kitakuwa tayari. Hey. Basi Monica akasaidia kupika pale, baadaye dogo zake wakakaa kula. Mama akamwambia, nisikilizeni, hiyo supu inawatosha eh? Iliyobaki ni kwa ajili ya baba yenu kule. Basi wakaitikia pale, kisha Bobo akasali kwa ajili ya chakula. Baada ya sala, Bobo akamuuliza dada yake, dada Monica, mbona uli? Monica akamwambia wao wale tu, yeye atakula hata baadaye. Yaani Monica ana upendo sana na wadogo zake. Mida usiku, mzee alirudi nyumbani alikuwa na mawazo sana. Mama Monica alifika pale kisha mzee akamwambia kwamba anataka amrudishe Monica shule na anataka Monica amalize sekondari na afanye mtihani wake wa WAEC na JAMB. Mama akasema hilo sio wazo baya, tatizo linakuja kwenye kusimamia. Sote tunajua kwamba mshahara wako na mshahara wangu hatuwezi tukawasomesha watoto watatu shule. Mama akaendelea kusema kwamba yeye anashauri Monica angesubiri kwanza kisha wadogo zake waendelee kusoma. Mzee akasema ameongea na kaka yake hivyo amesema atamwazima kiasi cha fedha mwezi ujao. Mama akasema yeye anahisi kabisa kwa kaka yake hatomtumia hizo pesa. Mzee akasisitiza kwamba akitumia tu hizo pesa basi atamsajili Monica aende akasome na afanye mtihani wake wa WAEC na JAMB. Mama akasema sawa, ila akasema kwamba kwa maoni yake yeye anaona Monica ana msingi mzuri sana wa kusoma na kuongea Kiingereza. Hivyo kwa nini wasiendelee tu na wadogo zake wakaendelea kusoma kwanza? Sasa mpaka sasa hivi mimi sijui mama ana sababu gani ya kukataa Monica asiende shule. Na alisisitiza sana akasema kwamba Monica anaweza kuanza maisha yake akiwa na ule ule umri. Na akawa anamwambia mzee kwamba kwa kazi zao wanawezaje kuwasomesha watoto watatu. Mzee akawa na neno lolote la kuongea. Siku iliyofuata Monica akiwa tayari waende na mama yake kuuza papa, mama akasema leo hajisikii vizuri, anahisi kama kuumwa. Kwa hiyo Monica inabidi aende peke yake. Mama akamsisitiza Monica awe makini na awahi kurudi nyumbani. Baadaye Monica alienda kumuuzia papa Uzo. Basi kama kawaida Uzo utani utani wake wa kumuita Monica mke wake na nini, Monica akawa hataki kabisa. Mwisho Uzo akaanza kumshawishi Monica aingie ndani kisha atampatia na 15,000. Monica alikataa kabisa kisha akaondoka pale. Baadaye Monica aliporudi nyumbani akamwambia mama yake kila kitu juu ya Uzo kutaka Monica aingie ndani kwake. Mama akamuuliza alitaka uingie ndani kwake ukafanye nini? Alisema eti nikakae naye tu na akasema atanipatia 15,000. Mama akamwambia Monica, hem nenda ndani huko. Uzo alikuwa anakutania tu. Mama, najua ninachokisema eh? Alikuwa yupo serious kabisa anataka mimi niingie ndani kwake. Kwa hiyo uliingia ndani kwake?
Mimi nimfuate yeye? Ah, God forbid, no no mama no. Mwisho mama akamwambia kwamba kwa hiyo tatizo lako ni nini? Hem, nenda kwanza kawaandae wadogo zako waende shule, alafu na wewe uende kazini. Monica akachukua vitu vyake kisha akaondoka pale. Mida usiku mama na mzee walikaa. Mama akawa anasema, hebu hizo pesa tulipe ada kwa ajili ya mapacha, yani Bobo na Chika. Mzee akamuuliza mama yake na Monica kwamba vipi kuhusu usajili wa Monica wa Waek na Jam. Mama akasema hiyo itasubiri, kwanza hili ni la muhimu kuliko hilo, kwa hiyo wewe acha asubiri. Na wakati mama anaongea hivyo Monica alikuwa anamsikia. Basi Monica akapita pale akawasalimia tu kisha akaondoka zake ndani. Ila mzee hakuwa kabisa na furaha, hivyo hata akasusa na kula. Akasimama pale kisha akaondoka. Mama akawa anauliza, baba Monica una njaa eh? Mzee hata kumjibu akaingia tu ndani. Mama akawa anasema, sasa huu ndo mchuzi wa mwisho vipi? Kisha akabeba bakuli lake akaendelea kula. Miaka nayo ilienda, hatimaye Monica akawa mkubwa na sasa hivi ana miaka kama 21 hivi. Na hakuwahi kuacha shughuli aliyokuwa akifanya toka yuko mdogo, yaani kumsaidia mama yake kuuza papaa na kwenda kushona kwenye lile duka. Upande wa pili, wadogo zake pia wameshakuwa watu wazima kidogo. Basi leo Bobo akiwa na Chika, Bobo akawa na swali linamsumbua hivyo akawa anataka Chika amsaidie, lakini Chika hakutaka usumbufu kabisa. Kidogo akaingia Monica. Alipofika pale akauliza maendeleo ya masomo yao, kisha akauliza vipi, kuna msaada mnahitaji? Chika akasema hapana, labda Bobo ndo anahitaji msaada. Monica alivyojaribu kumuuliza Bobo, Bobo akasema kwamba hakuna shida yoyote, akimaanisha kwamba kila kitu kipo sawa. Lakini dakika chache hapo nyuma alikuwa anahitaji msaada kwa Chika eh. Basi Monica akamwambia kwamba kama watakuwa na shida watamuita, kisha akaondoka pale. Ila ameondoka tu akaanza kumsema. Chika akawa anasema kwamba yaani mtu hajamaliza hata shule anataka kusaidie. Na wakati yale masimango yanaendelea, Monica alikuwa amesimama na anasikia kila kitu. Basi Monica aliingia ndani kisha akatoka kawaga anaelekea kazini. Chika akamwambia Bobo kuwa ona msaada wako unaondoka, haya mfuate kule akusaidie. Bobo akasema kwamba wewe unadhani atakuwa anaelewa maswali? Chika akajibu akasema kwamba kwa wakati huu huenda yeye anajua zaidi kuliko wewe. Baadaye alipotoka kazini alimkuta mama na baba wamekaa, kisha akatoa pesa akamkabidhi mzee wake akamwambia kwamba Auntie Diven ametulipa mishahara yetu. Mzee alimshukuru sana binti yake na akambariki mno. Kisha akamkabidhi mama zile pesa, na mzee anaonekana kujivunia sana Monica. Monica alivyotaka kuondoka, mama akamuita, kisha akamuuliza kwa hiyo hii ndio hiyo pesa? Monica akamwambia mama yake kwamba anachanga pesa kwa ajili ya kununua cherehani. Mama akasema lakini si unajua kuwa ndugu zako hawajalipiwa ada, unatakiwa uliweke hilo kichwani. Yaani mama yake Monica hana hata shukrani. Mzee alikuwa akimkata jicho tu. Kisha mzee akamuita binti yake na akamshukuru mno. Monica akamwambia mama yake kuwa asijali atalishughulikia hilo swala, kisha akaondoka pale. Basi mzee akabaki anamsema tu mama. Leo Monica alikutana na huyu mshikaji, jina lake ni Pasco. Basi Pasco huwa anampendaga sana Monica na hapa anamsisitiza wafunge ndoa. Monica akawa anamwambia kuwa sio muda sahihi. Jamaa akasema Monica ana miaka 21 sasa hivi, anafaa kabisa kuolewa na kuanza maisha yake binafsi. Monica akawa anasema kwamba bado mpaka sasa hivi familia yake inamhitaji. Jamaa akamwambia kuwa familia yako itakuwa sawa na sio kwamba mimi nakuiba kwenu eh. Monica, hebu nitizame, nakupenda sana, nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Monica akamwambia kwamba hayo ni maneno ya kila mwanaume huwa anasema. Jamaa akasema mimi? Kwa hiyo niamini? Basi mshikaji akawa anamsisitiza Monica kwamba yeye yupo tofauti kabisa na wengine. Au swala ni pesa eh? Kwa sababu sina pesa. Monica akasema hapana, mimi hata sijali kuhusu pesa. Jamaa akamwambia kwamba na hiyo ndio sababu mimi nakupenda sana wewe. Basi mshikaji alimshawishi sana Monica. Mwisho akamwambia kwamba ulio kuniambia unataka kununua cherehani eh? Basi mimi najitolea pesa kwa ajili yako. Monica akamwambia hapana, siwezi kuacha ununue cherehani. Pesa nyingi sana zinazohitajika. Ni shilingi ngapi kwani? Ni 500,000. Jamaa akasema mimi nitakupa. Monica alikataa kabisa akisema ni hela nyingi, lakini mshikaji akamsisitiza akamwambia kwamba lazima nikupe hizo pesa. Baadaye Monica alikuja kumwambia mama yake juu ya Pasco. Mama akauliza, kwa hiyo amesema anataka kukuoa? Ndio mama, pia amesema atanunulia cherehani. Mama alimkata jicho kisha akamuuliza, unamwamini huyo mwanaume? Yeye ndo kasema ananipenda. Kwa hiyo amesema anakupenda na ukamwamini kabisa eh? Monica akasema yao ni sababu ya yeye kumdanganya. Monica, wanaume hawana sababu ya kudanganya. Baadhi yao uongo ni lugha yao kila siku. Kwa hiyo kuwa makini eh? Funga hiyo miguu yako. Ukipata mimba utamlea mtoto wako peke yako. Si unaona hali yangu eh? Monica kimya, akawa na comment yoyote ile. Kwa maneno ya mama yake na Monica ni kama anamvunja moyo binti yake. Siku iliyofuata Monica akiwa kazini, Auntie Divan akawa anamwambia yeye kama anampenda Pascal basi aolewe naye tu. Monica akauliza vipi kuhusu familia yangu? Itakuwa na furaha tu kwa ajili yako. Kwani umeongea na mama yako? Monica akatikisa kichwa. Ehe, amekwambiaje? Amesema niwe makini eti Pascal ananipotosha. Unajua mimi nakuona wewe ni kama binti yangu na ningekushauri kwamba kama una uhakika na nini na huyo kijana, kubali tu kuolewa naye. Najua kwa kiasi gani unaipenda familia yako na namna ambavyo unawasaidia kwa miaka yote hiyo, na ninakupongeza mno kwa hilo. Basi anti alimshauri sana Monica. Mwisho akamwambia kwamba ukiolewa uzurii kuisaidia familia yako, na mimi pia sioni kama kuna tatizo hapo.
Mida baadaye wakati Monica anafunga duka, Pasco alifika pale na akamsaidia kisha akamkabidhi pesa iliyomwahidi, ile pesa ya kununua cherehani. Basi Monica alifurahi sana. Baada ya pale aliondoka. Pasco alimsindikiza Monica hadi nyumbani kwao. Walipofika tu, yeye alitaka kwenda kumsalimia mama yake na Monica, lakini Monica alikuwa kama anasita hivi. Sasa wakiwa wanajishauri pale, mama yake na Monica akatoka. Pasco akasalimia pale, ila mama hakuitikia kabisa ile salamu. Mama akamwambia Monica ingie ndani. Monica akasema, nilikuwa na nenda ndani huko nimesema wewe. Monica ikabidi aingie ndani. Baba Monica, mama alikuwa akimuita mume wake. Baba alivyotoka, mama akamwambia kuwa nimemkuta Monica na mwanaume amesimama hapo nje wanakisi na kukumbatiana. Monica akasema, mimi sijafanya kitu. Kelele huko. Baba, mimi sijakisi na mtu yoyote. Mzee ilibidi awatulize, kisha akauliza, ni nani huyo kijana? Ni rafiki yangu, amesema tu anataka aje kunioa. Amwe nani? Kijana mwenyewe hata kusalimia hawezi. Ameniona tu hapa akajifanya kama hajaniona. Lakini wote ambao mama anaongea ni uongo eh? Kisha mama akasema, kama anataka kuoa asubiri mpaka ufikishe miaka 25. Mzee akamuuliza Monica, unampenda? Maswali gani hayo sasa eh? Huyu binti bado hajafikia umri wa kuolewa. Basi mama alikataa kabisa yani, akisema kwamba kijana mwenyewe hana pesa, ni maskini. Monica akasema, mama, lakini amenipa pesa ya kununulia cherehani. Aha, umeona sasa? Mwanao ni mbinafsi. Yaani wewe mtoto sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo amekupa pesa na unajua tuna matatizo kibao hapa nyumbani. Wadogo zako hawana pesa ya kulipia mitihani yao na unataka uende ukanunue cherehani, sio? Lakini mama, unajua kabisa nahitaji cherehani. Sawa bana, chukua hiyo pesa nenda ukanunue hiyo cherehani sasa. Na ukitaka uende ukazile tu hizo pesa zako. Baba Monica, si unaona kinachomfanya hataki kuolewa eh? Yaani wewe mtoto sio mtu mzuri kabisa. Unataka kuolewa ili uniache na matatizo ya familia peke yangu, si ndio? Aya sawa, nenda kaolewe. Basi mama aligomba sana. Sasa sijui utakuwa umesikia sentensi ya mama aliyosema kuwa Monica anataka kwenda kuolewa ili amuache na matatizo ile nyumba. Kumaanisha kwamba mama anahisi jukumu la kuangalia ile familia ni juu ya Monica. Hey. Basi baada ya pale mama akaondoka. Mzee ikabidi amchukue binti yake kisha akaingia ndani. Sasa baada ya maneno makali ya mama, Monica ilibidi ampunguze Pasco. Pasco alikuwa akimpigia simu sana ila Monica hakuwa anazipokea. Siku iliyofuata mama hakutaka kuongea kabisa na binti yake. Basi Monica ilibidi amkabidhi mama zile pesa za kununulia cherehani, akamwambia kuwa aende akawalipia ada akina Bobo na Chika. Baadaye Monica akiwa kazini, Pasco alifika pale. Monica hakutaka kabisa kuongea na Pasco. Anti ilibidi ambembeleze Monica ili wapate kuongea na Pasco. Baadaye huku nje, Pasco alitaka kujua ni kwa nini Monica alimkaushia. Monica akasema muda si sahihi, akimaanisha kuwa muda wake wa kuolewa bado. Mamake amesema kwamba asubirie mpaka afikishe miaka 25. Pasco alichoka. Pasco akawa anadai kuwa ana mipango mingi sana na Monica, na hiyo miaka ambayo mama yake ameisema ni mingi mno, na hivi karibuni anatarajia kwenda Marekani. Monica akashangaa, hivyo nilikuwa nafikiria tuoane kabla sijaondoka. Monica akauliza, kwa hiyo utarudi? Pasco akasema ndio. Kwa nini sasa? Aya, kwa mfano sasa tumeoana, nitabaki mimi nafanya nini? Utanisubiri. Basi nawe subiri sasa. Kama kweli unanipenda kama unavyosema, basi utabidi tunao usubiri. Pasco akasema yeye anahitaji muda ili apate kazi, atawekeza na atamtumia pesa ili aende. Monica aliwaza kwa muda kisha akasema kama vipi jamaa yeye aende tu alafu akirudi atamkuta na anamwahidi kutunza penzi lake. Jamaa akasema yeye hawezi kwa sababu anampenda sana Monica. Basi Monica alisimamia kwenye msimamo wake akisema kwamba muda wa kuolewa bado. Pasco alikasirika sana na akaamua kuondoka. Baada ya Pasco kuondoka, Monica pumzi nzito ilimshuka, kumaanisha kwamba yeye mwenyewe hakutaka kumsubirisha Pasco, yani alikuwa anaitaka hiyo ndoa, ila changamoto ni mama yake. Basi baada ya kurudi ofisini kwao, Monica alilia sana. Anti ilibidi ambembeleze tu. Basi miaka mingi ikapita, miaka 15 baadaye Monica tayari ni mtu mzima na miaka 36, na muda wote walikuwa akimsubiri Pasco arudi, ila mwamba hajarudi mpaka leo. Sasa leo Monica akiwa njiani na rafiki yake, kuna gari lilifika pale likasimama karibu yao kabisa. Jamaa hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Uzo. Si tunamkumbuka mwamba eh? Yule mwamba alikuwa anampenda kipindi Monica yupo mtoto. Basi Uzo akawa anamuuliza, "Hey, Monica, bado mnaishi pale pale?" Monica akasema ndio. Mwamba akaanza kutoa maneno yake ya ajabu akimsema kwamba alimtongoza akamkataa. Sasa ona sasa hivi anaishi maisha magumu na nini? Yaani mshikaji alitoa maboko kinoma. Mwisho jamaa akatoa kadi yake akamwambia Monica kwamba kama ukibadilisha mawazo yako nipigie namba yangu ipo hapo. Basi Monica na shosti yake ilibidi waondoke tu, hawakumjibu chochote kile. Uzo akabaki anaita tu. Mida baadaye huku nyumbani Chika amepata kazi. Kwa hiyo pale nyumbani kila mtu ana furaha isipokuwa Bobo tu. Yeye anaonekana kutokuwa na furaha kabisa. Basi Monica akampa pongezi mdogo wake. Chika akasema yeye hawezi kuzeekea ndani ya ile nyumba maisha yake yote, na hiyo inasikitisha sana yani. Sasa hii sentensi aliyosema Chika ilimuumiza kila mtu pale. Bobo alisimama na alimgombeza sana Chika. Wazazi ilibidi waingilie, ila Monica alikuwa ametulia tuli. Kwani ni kitu gani kimemfanya Monica abaki kwao mpaka sasa hivi? Mbona kama hem, tuendelee kuangalia, maybe tutajua kitu hapo baadaye. Afu mida baadaye eti Chika akaja kumwomba dada yake msamaha. Akawa anasema kwa yeye hakumaanisha kusema vile. Basi Monica ni mtu mzima unajua eh? Akamuelekeza na nini akamwambia wewe ulimaanisha. Na ni kweli kabisa kukaa kwenye nyumba ya baba yangu mpaka nazeeka.
Inahuzunisha, maana sasa hivi nitakiwa niwe na nyumba yangu, niwe na mume, niwe na sehemu yangu ya kuishi. Kwa hiyo hujaongopa chochote. Chika akamuuliza Monica eti kwamba kwa nini bado uko hapa? Yaani kwa nini ukuondoka? Monica aliwaza kwa muda kisha akamwambia kwamba anahisi ni kwa sababu ya ubizi wa kuwajali watu wengine isipokuwa yeye, akimaanisha kwamba yeye miaka yote alikuwa anaiangalia familia yake tu. Chika akamwambia kuwa tunaona kila kitu tunafanya kwa ajili ya familia na sisi tunalithamini kabisa hilo. Dada, tunakupenda sana. Mimi na Bobo tayari tumeshakuwa watu wazima, tunaweza kujiangalia si wenyewe, na huu ni muda wako wa kupambana kuyafikia malengo yako. Basi waliongea sana pale. Mwisho Monica akasema kwamba kila kitu kitakuwa sawa, hivyo asijali. Baada ya siku nyumbani kwa na Monica, Monica akiwa anafanya shughuli zake, alimwona mdogo wake amekaa anachezea simu. Akamuuliza Chika, umebadilisha simu yako? Chika akasema ndio. Kisha Monica akamuomba iangalie. Akasema, hizi si ndio iPhone mpya hizi? Chika akasema ndio, iPhone 17 Pro Max. Monica akamuuliza mdogo wake amewezaje kuipata ile simu, maana ni gharama sana. Monica akamgeukia mama yake kisha akamuuliza, mama, umeiona hii? Mama kimya. Kisha akamuuliza Chika, hii simu ni shilingi ngapi? Chika akamwambia ni milioni 3 naira. Eh? Umesema milioni 3 naira? Sasa Monica akaanza kumueleza mdogo wake kitu alichokifanya. Kununua simu ya milioni 3 huku maisha pale nyumbani yenyewe hayaeleweki. Nyumba ukuta wake umeharibika na nini, na bado anatumia jiko la kizamani. Na akakazia akamwambia kwamba mama pia anatakiwa kwenda hospitali na baba pia anatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya check up, lakini yeye ana uwezo wa kununua simu ya milioni 3. Sasa Monica akaanza kushangaa, mbona wapo kimya wote, hamna mtu ambaye anamuongelesha. Akajaribu kumuuliza mama. Mama akamuuliza Monica, kwani unataka mimi niseme nini? Umeona jinsi unavyojisumbua eh? Kwa nini usimwache mdogo wako na simu yake eh? Wewe una wasiwasi gani? Monica akashangaa kisha akamuuliza mama, wewe ndio unasema hivyo? Mama akauliza, au una wivu? Mama, unamaanisha nini kusema nina wivu eh? Kwa nini niwe na wivu na mdogo wangu? Mama akamwambia, oya, mind your business. Mdogo wako sio mtoto tena. Ana umri wa kutosha kupokea zawadi kutoka kwa wanaompenda. Monica akashangaa, akasema kwa hiyo kumbe ni zawadi. Monica alifikiria sana kisha akajisemea tu, mbona mimi sielewi mambo yanaendaje hapa eh? Chika naye akaomba arudishiwe simu yake, anadai kuwa alikuwa anaitumia. Basi Monica alimrudishia kisha akasema, natumaini unajua hakuna kitu kinachotolewa bure. Mama akasema tumekusikia auntie, hebu mwache mdogo wako afurahie. Wazee, hivi Monica si ndo alikuwa akileta hela hapa nyumbani, mama yake anasema hela ni ndogo au? Hem, tuendelee kuangalia maana mimi mwenyewe pia see. Siku iliyofuata huku kazini kwa Monica, bosi wake alikuwa anamwambia kwamba anatakiwa aende Canada. Mume wake tayari ameshapata kazi, hivyo naye anatakiwa aende kule. Basi Monica alifurahi sana kusikia Auntie Diva anaenda Canada. Baada ya pale Monica akasema, da, nitalimisi sana ili duka. Auntie akacheka kisha akamwambia Monica, umekuwa mfanyakazi wangu wa muda kweli, na siku zote ulikuwa mfanyakazi bora sana, na hiyo ndio sababu nakuachia biashara uikuze. Monica akashangaa, umesema? Akamwambia kila kitu hapa ni cha kwako. Monica akamwambia unaniongopea eh? Auntie akaapa kabisa kwamba amemwachia ile biashara. Nye, Monica alifurahi sana, akapiga goti chini akawa anasema kwamba Mungu akubariki. Yaani basi bana, baada ya Monica kushukuru mno, auntie alimsimamisha kisha akamwambia kwamba Mungu anasikiliza, niamini mimi, na huu ni mwanzo wako tu, na vitu vizuri vinakuja kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kuamini na kusali, na usiruhusu mtu yoyote akakubadilisha wewe. Monica akamwambia sitabadilika, yaani hujui tu ni kitu gani umekifanya kwangu. Basi Monica alimshukuru tena kisha akaanza kufurahi mno yani. Baadaye Monica alirudi nyumbani. Alipofika alishangaa kuna ugeni. Alikuwa ni Pasco. Basi alifurahi sana akamkumbatia. Kisha akamuuliza ni kwa muda gani umekuwepo mjini hapa? Pasco akasema ni kama wiki 6 hivi. Basi Monica alifurahi sana kumuona, akamwambia unaonekana vizuri sana. Wakati Monica anaongea pale, familia ikawa inamwangalia tu. Kisha akamuuliza upo hapa kwa ajili yangu? Chika akasimama akamwambia hapana, yupo hapa kwa ajili yangu. Kisha akamshika Pasco. Monica jicho likawa limemtoka, haelewi nini kinachoendelea. Chika akasema Pasco na mimi tunaenda kuoana, si ndio baby? Jamaa akasema ndio. Monica akawa anashangaa maana ye pia haelewi nini kinachoendelea, mpaka machozi akawa yanamtoka. Baada ya muda akauliza eti nini? Toka lini imetokea? Chika akaanza kusimulia sasa. Akawa anasema mwezi mmoja uliopita Pasco alikuja pale nyumbani kumtafuta Monica. Basi tunaonyesha kwenye kumbukumbu ilivyokuwa. Pasco alifika nyumbani pale, aligonga sana mlango lakini hakuna aliyefungua. Ilibidi aingie ndani. Basi salamu na nini pale, mwisho akafahamiana. Pasco alimuulizia Monica na akauliza kama tayari ameolewa. Chika akasema bado hajaolewa na bado yuko hapa na bado anafanya kazi kwa Auntie Divine kama mshonaji. Sasa Kachika akaanza kumponea dada yake. Akawa anasema kwamba si unamjua Monica eh? Ameridhika sana na hali yake, hajali kuhusu maendeleo, hana malengo wala mafanikio. Yaani yupo tu kama Monica. Basi kikaanza kujisifia chenyewe. Pasco na yeye eti akaanza kumsifia, oh, lakini unaonekana vizuri sijui nini. Jau sana mzee. Basi baada ya pale maisha yakaendelea, na hii bado ni kumbukumbu. Pasco na Chika ndivyo kama hivyo, akaanza mazoea na nini, mwisho akawa hadi wapenzi. Lakini siku zote hizo Pasco hakuonana na Monica. Kutoka kuna sababu gani tena? Kama jamaa alikuja kwa sababu ya Monica, alitakiwa ni moja kwa moja kwa Monica. Hakupaswa kumsikiliza Chika.
Basi siku moja jamaa alimletea zawadi na nini, kwenye kufungua fungua, kumbe ndio ile iPhone 17 Chika aliipatia hapa. So nakumbuka ile siku Monica alikuwa anaongelea kuhusiana na hii simu eh? Basi kumbe mshikaji ndo aliileta. Da, siku zote hizo hajamwambia yani. Sikiliza mama alivyokuwa anasema ule muda. Alisema kwamba Chika ana umri wa kutosha kupokea zawadi kwa wanaompenda. Kumbe ndo alikuwa anamaanisha hivi. Kwa maana hiyo mama pia alikuwa anajua wazee. Kumbukumbu inaisha, Monica anaishiwa nguvu kidogo adondoke. Mama akamwambia kwa upande wake yeye anaona ni matakwa ya Mwenyezi Mungu tu. Wanatakiwa kubaliana na mipango ya Mungu na sio chochote kile. Monica akauliza, kwa hiyo ulikuwa unajua? Mama akathibitisha kwamba ni kweli alikuwa anajua. Monica akauliza, na umeruhusu litokee? Mama akawa anajibu. Kisha Pasco akasema alikuwa ni dhumuni lao kumuumiza. Yaani tena huyu jamaa hata asingeongea. Monica akamuuliza Pasco kwamba lakini uliniambia unanipenda eh? Na uliniahidi na mimi nikakuahidi kwamba nitasubiri. Pasco akasema kwamba Monica, nilikuomba nikuoe, lakini ulisema muda sio sahihi. Sasa wazee, ni kitu gani ambacho Pasco hakielewi eti? Kwa sababu Monica alishamuelezea kila kitu kwamba mama yake alimwambia asiolewe kwanza mpaka baada ya miaka 4, si ndio? Sasa Pasco ni kitu gani ambacho hakielewi mpaka sasa hivi yani? Monica kumkatalia sio kosa la Monica, ni vikwazo tu vya mama. Sawa, Monica mwenyewe kujiongeza kusema afosi, lakini ni vikwazo vya mama, sababu ni mama. Kwa huyu Pasco huyu mumpe komenti zake hapo chini. Kwanza mpaka Monica mwenyewe akacheka, maana vinachekesha kweli. Kisha Monica akamwambia kwamba yani kwa wanawake wote duniani ukamchagua dada yangu, sio? Ndio kichika na chenyewe yani kikichika kikawa kinalembua lembua pale. Monica akamwambia Chika, kwa hiyo umeamua kuniumiza kama hivi sio? Chika akaanza kuongea dharau pale, kisha akamuita bibi wake wakae. Baba akaingilia, akamwambia kwamba usije kuongea tena na dada yako kama hivyo. Kisha mzee akamgeukia Monica akamwambia, Monica, najua ni kiasi gani unaumia. Monica akamwambia huwezi kujua ni jinsi gani ninavyojisikia. Monica alisogea pale kisha akamwambia mama yake kwamba mama, uliniambia nisiolewe na Pasco eh? Na wewe mwenyewe uliniambia kwamba alikuwa na nia mbaya dhidi yangu, sio? Pia wewe ndio uliniambia kwamba nayakimbia majukumu ya familia. Mama akamwambia Monica, ishia hapo hapo. Unataka kunipiga au sio? Mama si akaanza kumgombeza tena Monica. Akawa anasema kwamba kama kweli ulikuwa unataka kuolewa naye, kwa nini hukufanya kama watu wengine wanavyofanya eh? Monica, nauliza kama kweli ulikuwa unampenda huyu kijana, kwa nini hukufanya kama wengine wanavyofanya? Utakiwa ufanye kitu chochote kile ili umpate huyu kijana. Sasa kutokana na maneno ya mama ni kama anamlaumu Monica kwa kitu alichokifanya. Yaani anahisi Monica kafanya makosa makubwa sana. Anachokidai mama ni kwamba Monica alitakiwa kumuomba mama yake sana na afanye kitu chochote kile ili ampate mshikaji. Hakujua kama Monica aliheshimu maneno ya mzazi wake, na ndio sababu akamwambia Pasco kwa wasioane sasa hivi, wasubirie mpaka muda utakapofika. So leo mama anamuona Monica ndio kakosea tena. Hey. Basi bana, Monica ilibidi tu aondoke pale kwa hasira. Lakini huyu mzee naye mbona hana sauti? Si aongee eh? Monica alipoondoka, Pasco ilibidi amfuate kule nje. Huku nje Monica alikuwa akilia sana. Monica akamwambia Pasco kuwa anakumbuka ile siku aliyokuja mpaka pale nyumbani kwao. Na ile siku Pasco alitaka kuonana na mama yake, lakini Monica alikataa. Na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaogopa. Na ile ndio ilikuwa siku ya kwanza Pasco anamuona Chika. Monica akamuuliza Pasco kwamba hii ndio njia ya kuniadhibu kwa kutokunioa eh? Monica akasema sikuacha kukupenda. Nilikuwa nikikutumia meseji nyingi sana Facebook, lakini hukuwa ukizijibu. Pasco akasema ni kweli aliziona meseji lakini hakutaka kuzijibu, ni kwa sababu alikuwa na hasira. Monica akamuuliza bado una hasira? Jamaa jibu la moja kwa moja akawa na akasema tu yeye ameshaamua ku move on na akasisitiza kwamba anampenda Chika. Monica alimuuliza kwa hiyo naenda kumuoa si ndio? Jamaa akasema ndio na tunahitaji baraka zako. Monica akakataa kabisa akasema hapana. Jamaa alimbembeleza sana akawa anasema kwamba atafanya chochote kile anachohitaji. Monica akamuuliza chochote kile? Jamaa akasema ndio. Monica akamwambia kwamba wavunje uhusiano wao na mdogo wake, yani waachane. Pasco pozi likamuisha. Monica akawa anamsisitiza kwamba aachane na mdogo wake, la sivyo atapata baraka zote kutoka kwake. Wakati huo Chika naye akatoka pale nje, kisha akamchukua mshikaji wakaondoka. Baada ya siku kupita, mida usiku, alikuwa amekaa mama na Chika. Basi wakawa wanachagua shela kwa ajili ya harusi ya Chika, wakiwa wanafurahi sana. Wakati huo Monica yuko pale pembeni anasikiliza tu. Pembeni kabisa Bobo pia alikuwepo pale. Basi mama na Chika wanafurahi tu huku akiongea maneno ya kejeli. Mwisho ikabidi Monica aondoke tu aingie ndani. Leo kazini kwa Monica, rafiki yake anamuuliza kwamba hivi una hakika unamuita mama ni mama yako kabisa? Monica akasema kama angekuwa fanani naye basi naye angekuwa na mashaka. Yule rafiki yake akamuuliza vipi kuhusu baba yako? Kwa mambo yote yanayoendelea hapa huwa anasema nini? Monica akasema unajua baba yangu mimi hapendi shida eh. Kwa hiyo chochote ambacho mama atakisema yeye kwake ni sawa tu. Yaani hata kama hatukipenda yeye atakubali. Yaani baba yangu yeye anataka amani tu. Leo asubuhi na mapema mzee akiwa anaandaa pale chakula cha mbuzi, Monica alitoka nje kisha wakasalimiana. Baada ya pale baba akamuita binti yake ili waongee. Mzee akamwambia, binti yangu, najua una furaha kabisa kwa hivi vitu vinavyoendelea, lakini unatakiwa uelewe kwamba Mungu ana sababu zake. Kama Mungu angetaka uolewe na Pasco, basi ungeolewa naye na sio dada yako, lakini Mungu ana mipango yake kwetu. Mzee aliongea maneno ya kumtia moyo binti yake. Mwisho akamwambia kwamba mimi sitokulazimisha kuhudhuria harusi ya dada yako, ni maamuzi yako tu, lakini nitakuwa na furaha sana nikikuona pale. Kukuona una furaha kwa muda tu. Sijui umenielewa eh? Monica akamwambia baba yake kuwa amemuelewa sana. Basi mwisho mzee akamshukuru pia. Baada ya pale Monica akaondoka.
Baada ya siku, Monica aliitisha kikao, kisha akaongea juu ya ndoa ya Pasco na Chika. Akasema kwamba kwa moyo mmoja yeye kaachilia kila kitu kiondoke na amebariki ndoa yao na anawatakia maisha mema na kila kitu chema. Kumaanisha kwamba Monica kaamua tu liende. Pasco naye akaanza kujiongelesha pale. Oh, sijui sina maneno ya kuongea, akaishia kushukuru tu. Kisha Kichika kikasimama kienda pale kwa Monica kikamkumbatia, kisha kikaanza kumshukuru sana pale. Ila nyie Monica na moyo wake wazee. Natamani mjue Monica kwenye true story au ni Uche Montana mwenyewe. Basi alikuwa na moyo kinoma. Hey, wakati huo huo Bobo naye akasema ana tangazo. Basi kila mtu akakaa makini kumsikiliza. Bobo akasema kwamba naye pia anafunga ndoa. Eh? Kila mtu akashtuka pale. Mama akasema na nani? Bobo akasema kwamba na mchumba wake na tayari ni mjamzito. Mama kama kawaida, baba Monica, mzee akawa ameinamisha kichwa anaitika tu. Wewe unaitika tu. Hivi umesikia ambacho mimi nimekisikia? Bobo, ni mchumba wako yupi ambaye amekubebea ujauzito? Bobo akasema mchumba wake anaitwa Sharon. Monica akawa anatabasamu tu yani. Papa Monica, yani unatingisha kichwa tu kama hivi yani, au usemi chochote? Mzee anaguna tu. Msikiliza.
Papa Monica, you no go just dey shake head like this. You don't go talk.
Monica akampa pongezi Bobo. Basi Bobo pia akashukuru sana pale. Basi baada ya siku Bobo alikuja na mpenzi wake Sharon, akamtambulisha pale. Mama kama kawaida aliongea sana. Basi shida iliyoko hapa ni moja tu. Huyu binti naye wazazi wake nyumbani kwao hawamtaki kwa sababu ameshika mimba. Kwa hiyo hana pa kukaa. Swali kaja sehemu ya kukaa. Bobo akasema kwamba yeye anadhani kwamba kwa sababu Chika anaondoka, Sharon anaweza kukaa pale nyumbani. Mama akauliza akakae na nani? Monica ikabidi aingie na kusema kwamba atakaa na mimi tu, hakuna shida. Basi Sharon alishukuru sana. Siku iliyofuata Monica alikuwa akitoka kazini akamkuta Bobo amekaa na mawazo sana. Akamuuliza shida ni nini? Basi Bobo akaanza kujielezea. Inaonekana kwamba Bobo anatakiwa enda akajitambulishe kwa na yule binti, lakini sasa kuna pesa ambayo inahitajika na Bobo hana chochote kile. Monica akamuuliza inahitajika shilingi ngapi? Bobo akasema inahitajika kama 300,000 hivi. Hey, mpaka Monica akashtuka akasema ni pesa nyingi sana hizo. Mwisho akamwambia kwamba yeye atamsaidia 200,000, iliyobaki anatakiwa atafute yeye. Basi Bobo alifurahi sana pale akashukuru mno. Leo akiwa na rafiki yake anampima pima pale na nini, rafiki yake akamshauri kwamba anatakiwa apange sehemu yake. Monica akasema kwamba kwa sasa hivi bado ana pesa za kutosha, ila siku akifanikiwa ataondoka tu. Basi stori za hapa na pale na nini. Baadaye huku nyumbani tunamuona Sharon akiwa amelala pale. Monica aliingia akasalimiana, kisha Monica akafungua kabati, anakuta hakuna kitu. Akauliza vitu vyangu viko wapi? Sharon akakaa kisha akamwambia kwamba alikuwa anajaribu apate space kwa ajili ya vitu vya mtoto wake. Monica akashangaa. Sharon akasema kwa hiyo nimeviweka pale pembeni. Yaani kwa maana hiyo amechukua mabegi ya Monica kutoka kwenye kabati na nguo zake akaziweka pembeni kule. Afika anaongea kana dharau kinoma. Monica akamwambia kwamba yaani umetoa vitu vyangu kabatini umeviweka hapa. Kwa nini sasa? Sharon akaanza kujibu dharau, anasema kwamba yeye hakudhani kama atakasirika. Monica akasema unadhani nisingekasirika eh? Hiki ni chumba changu Sharon. Sharon akamwambia kwamba kwa nini unanipigia mimi kelele? Monica unanipigia kelele? Na nina mimba unanipigia kelele? Monica mwenyewe akawa anashangaa. Kisha Sharon kikapiga kelele so poa. Bobo akaingia pale. Bibi uko sawa? Sharon akasema Monica ananipigia mimi kelele na anaona kabisa nina mimba. Dogo naye akaanza kuongea utumbo wake pale, ajua hata nini kinachoendelea, yani hao madogo jao sana. Monica akasimama pembeni anaangalia tu, yani hata haelewi nini kinachoendelea. Usiku ulipofika muda wa kulala, Sharon akawa anamsukuma Monica. Akawa anasema eti mtoto anampiga mateke, hivyo anataka kuwa comfortable. Hey, yani kumaanisha kwamba Sharon anataka alale kwenye kitanda peke yake, hivyo Monica atoke tu pale. Mambo yakawa mengi pale, Bobo naye akafika pale. Basi Monica akachukua tu shuka yake akatandika chini pale, akaomba naombeni basi mto mmoja. Sharon akasema kwamba hatuwezi tukatoa mto wowote, kichwa changu kinatakiwa kipumzike vizuri. Nye, Monica ikabidi alale tu pale chini. Monica na moyo gani? Monica una moyo gani? Eh? Ah. Baada ya siku Monica alikuwa akipiga story na mama yake. Akamwambia mama yake kwamba adhani kama anaweza kushare room tena na Sharon, maana karibia wiki nzima imepita na lala chini tu. Mama akamwambia nilikuwa nakutizama tu, ile siku mwenyewe ndio ulisema utakaa naye kwenye chumba kimoja eh? Kwa hiyo msinihusishe mimi kwenye hayo mambo. Mama akamkataa. Pale pale Bobo akatoka na Sharon. Monica akamuuliza Bobo unamaanisha nini tena hapo? Sharon akamtonya Bobo kama aongee kitu. Bobo akaanza kusema kwamba namaanisha kwamba hutakiwi kuwa hapa. Unatakiwa umeshaolewa na upo kwa mume wako huko. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kuwepo hapa, si ndio? Dogo akasema kwamba dada Monica, una miaka 36 sasa hivi, lakini bado upo hapa unapambana mdogo wako mwenye miaka 27 eh? Ah ah, binti mzee wewe. Monica akawa ni kama haelewi. Mwisho akamgeukia mama yake akamwambia kwamba mama usemi chochote kile. Mama akauliza unataka niseme nini mimi? Kifupi mama akamkataa Monica. Kisha Monica akamgeukia Bobo akamwambia kwamba Bobo, yani baada ya kukupatia pesa utambulisho wako, hii ndio tabia unayonionyesha. Kwa hiyo kwa sababu ya 200,000 yako ndio unataka unipelekeshe? Dogo alitoa shiti sana pale akasema kwamba kama ni 200,000 yako nitafanya kazi na nitakulipa. Wakati huo Sharon chenyewe kinapamba tu. Yaani jamani nisiwafiche, kuna watu wamenikera humu ndani. Monica alishikwa na hasira, mwisho akaondoka akaingia ndani akapaki vitu vyake ili aondoke. Mama aliingia pale ndani kisha akaanza kumsemesha. Akamwambia kwamba hujaolewa, huna mume, huna hata cheti na bado una tabia mbaya.
Monica akamwambia kwamba kwa hiyo baada ya kila kitu hivi ndivyo unavyoniona mimi. Mama akasema, Monica usinipandishie sauti mimi. Monica akamuuliza mama, mama mbona mimi sijakupandishia sauti? Na kwa nini kupandishie sauti? Monica akamwambia mama yake kwamba mama, unajua kila kitu nilichokuwa nikikipata natoa kwenye hii familia. Sijaenda shule, hivyo Bobo na Chika wakamaliza shule. Nimefanya kazi ya kuuza vitu kwa miaka mingi sana. Wakati huo ndugu zangu wamelala tu. Na unajua, lakini bado unanitreat mimi kama hivi. Mama akasema, Monica, kwa hiyo ni kosa langu sio? Kwani huoni ni aina gani ya familia umezaliwa? Monica akasema, najua, na mimi ndo mtu pekee niliyekuwa nabeba mizigo yote hii familia. Utazani ndio hatima yangu. Unanifanya nihisi kama nina deni kwako. Mama akamwambia Monica kwamba kama hujui chochote ni kwamba nimefanya mengi kuzidi wewe kwenye nyumba ya baba yangu, na nimefanya vitu vingi ambavyo huwezi hata ukavifikiria. Na wewe kama mtoto wangu wa kwanza, ni majukumu yako kuhakikisha kwamba wadogo zako wapo chini ya uangalizi. Sasa hapa ndipo pana kila kitu kwenye hii hadithi. Kwa maana hiyo mama anafanya vyote kama alivyofanyiwa yeye huko zamani, kwa sababu amesema kwamba kuna vitu amefanya kwenye ukuaji wake wakati yupo nyumbani kwao kwa baba yake. Hivyo mama anaona ni kawaida tu kwa Monica kukaa pale nyumbani kama hivyo, yani kufanya kazi kwa ajili ya ndugu zake na nini. Monica naye kutulia, ilibidi aseme ya moyoni, aliongea kila kitu. Na baada ya pale akasema yeye anaondoka. Hajui hata anaenda wapi, lakini anaondoka tu. Basi Monica alitoka pale chumbani, alipofika sebuleni akamkuta Bobo na Sharon wamekaa pale, Kisharon kinacheka tu. Moja kwa moja akaenda kwa baba yake, akapiga goti chini, kisha mzee alimpa baraka zote. Baada ya pale Monica akaondoka. Baadaye Monica alifika mpaka kwenye shop yake ile. Basi alifungua na akaingia ndani, na aliamua pale ndani patakuwa ndo makazi yake. Siku iliyofuata asubuhi rafiki yake alifika pale na hakupenda kabisa kitu kinachoendelea. Hivyo akamwambia ndio akaishi kwake. Monica hakuwa na jinsi, ilibidi akubali tu. Baada ya muda Monica kama kawaida anahudumia wateja na nini. Kidogo bana si akaja Auntie Divine. Nye Monica alifurahi kinoma kumuona Auntie Divine. Basi akamchukua pale akaingia naye ndani. Baadaye alikaa, Auntie Divine alimsifia sana kwa kitu anachokifanya na akawa anasema kwamba anajivunia sana yeye. Monica akasema kwamba yani hujui tu ni vitu gani umenifanyia. Ili duka limekuwa kama chanzo cha riziki yangu. Hivyo nakushukuru sana yani. Auntie akamwambia kwamba Monica unastahili zaidi ya hivyo na hiyo ndio sababu mimi nipo hapa. Auntie Divine akasema anaanzisha chuo cha mitindo na hivyo angependa Monica asimamie naye pamoja. Monica akasema hiyo itakuwa nzuri sana, lakini itawezekanaje sasa, au kuna tawi lako utalifungua hapa? Auntie akacheka sana akasema kwamba hamna tawi lolote utakalolifungua Nigeria, nitakuchukua wewe, utaondoka na mimi. Monica jicho likamtoka. Eti umesema? Auntie akasema kwamba nimekuja hapa kuchukua wewe tuondoke na mimi. Monica akauliza wapi? Auntie akamuuliza kwamba Monica, upo tayari kuondoka na mimi kwenda Canada? Monica ilibidi asimame akisema kwamba hamsikii vizuri yani. Basi auntie alimtuliza kisha akamwambia kwamba je, upo tayari kuondoka na mimi Canada? Nyie hii sehemu, najua hii sehemu imewaliza watu wengi sana ikiwemo mimi. Lakini hii hadithi tusiangalie kwa kuenjoy, ni vitu ambavyo ni halisi kabisa kwenye maisha yetu. Na kitu kilichomtokea Monica kinawatokea watu wengi sana huko mtaani. Monica ni upendo tu wa familia yake na nini ndio kimemfanya amebaki nyumbani mpaka hii leo, akiamini kwamba yeye ndio kichwa cha familia. Wewe unakaa tu nyumbani sometimes unajipa uMonica, unaona kama ukui, huna sababu ya kukaa nyumbani, ondoka, unazeeka, toka, eh? Na hii movie inaishia hapa, inaitwa Monica. Niambie hapo kwenye comment umependa nini? Ni cast gani amekukera kama mimi walionikera? Ukiniambia nani alikukera na mimi nitakwambia. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata taarifa za recap zetu mpya. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.